Sasa leo niko hapa Chunya kwa jambo la kusikitisha sana. Wako wafanyabiashara hapa watano ambao tumewakamata, walikuwa wapo katika harakati za kutorosha madini yenye thamani ya shilingi milioni 961, na serikali ilikuwa inakwenda kupoteza tozo ya ukaguzi na royalty zaidi ya na service levy zaidi ya milioni 68, yaani mrabaha, service levy pamoja na inspection fee zaidi ya milioni 68. Yeah. Ilikuwa inaondoka. Yaani hapa watu walikuwa wanakwenda kunufaika wao, afu nchi wanaiacha patupu. Hizi hapa milioni 961 hizi hapa. Watu hawana huruma na hamko tayari kuisaidia nchi yenu. Sasa hawa ni sehemu ya mfano. Tumewashikilia hivi sasa. Tunaendelea kuongeza idadi ya watu ambao kwenye mnyororo huu, na wako wafanyabiashara wengine kutoka Dar es Salaam. Tunaendelea kuwafuatilia kwenye mnyororo huu, tutawapeleka mahakamani, na baadaye, baada ya maamuzi ya mahakama, sisi pia tunao nafasi, ikithibitika mbele ya mahakama baada ya uamuzi, nafuta hii leseni na blacklist, hatafanya tena kazi hapa Tanzania. Naifuta leseni baada ya taratibu zote kukamilika, na hatafanya kazi tena hapa Tanzania. Kwa hivi sasa natoa maelekezo, leseni hii, kamishna madini, leseni hii ya huyu ndugu Timotheo Singu Sita ambaye ndo mmoja kati ya watu wenye leseni, kuanzia hivi sasa isimamishwe na maeneo yake mengine yote anayofanyia shughuli za madini, leseni hizi zisimamishwe. Kwenda subiri kumpeleka yeye na wenzake mahakamani, na baadaye baada ya maamuzi ya mahakama pia atachukua maamuzi mengine. Eneo hili hamwezi kulipigia makofi sana, najua mnazo sababu zenu. Kama kuna wakati mbaya, wa kufanya utoroshaji wa madini, ndugu zangu, ni sasa hivi. Narudia tena, kama kuna wakati mbaya wa kufanya utoroshaji wa madini ni wakati huu. Nitasimamisha leseni yako kuelekea kukufutia na hautafanya biashara ya madini tena katika nchi yetu ya Tanzania. Leseni zinatoa mimi. Leseni inatoa mimi. Hutafanya biashara. Huu ndio ukweli ambao nataka niufahamu. Hautafanya. Katafuta kipande kingine cha nchi, sio Tanzania. Nasema haya kwa msisitizo mkubwa sana. Hivi sasa naendelea na kazi hii kuimarisha kikosi chetu. Leo niko Chunya hapa, na ule utaratibu wa kwamba unatorosha leo, kesho unarudi eneo lingine, nikisimamisha leseni yako hapa Chunya, hufanyi sehemu yote yenye leseni nchi nzima. Nikisimamisha hapa Chunya, hufanyi kokote kule Tanzania hii. Na ile tabia ya kwamba mtu anatoka anarudi mnamkuta kwenye biashara hii, hamtaiona. Hafanyi mtu biashara tena hapa. Tubaki na watu wachache waaminifu. Hatuwezi kuwa na rundo la wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Kwangu mimi hawatafanya kazi.